Tunaamini uchunguzi wa jeshi la polisi watatoa taarifa mapema, kwa sababu jambo hili limezua taharuki kubwa. Tunalitegemea jeshi la polisi litoe taarifa mapema iwezekanavyo. Likiendelea kukaa kimya, kama chama tutalazimika kutoa taarifa za awali ili Watanzania wajue Mdude amesema nini kwa hatua ya mpaka sasa. Kwa hayo mengine ngoja tuyaachie jeshi la polisi, lakini wakiendelea kuchelewa itatulazimisha sisi kutoa taarifa, wasije wakatulaumu kwamba tumeingilia upelelezi, tumeingilia uchunguzi. Tunawaachia waseme yale ya hatua za kwanza ambayo wao wameshamhoji Mdude wakiongozwa na majopo ya viongozi wazito wazito, na wasiposema basi tutalazimika kusema. Sikusema polisi watoe taarifa za uchunguzi, kama ulinisikia. Watoe taarifa ya awali ili kuondoa hili wingu ambalo limetanda tangu Jumamosi. Mohamed Dewji alipotekwa, polisi mambo sasa aliongea Dar es Salaam kabla hata hajapatikana, wakatoa CCTV, picha za CCTV kamera ambazo zilikuwa za rangi, teknolojia ya juu sana duniani ambayo Tanzania pekee ndio ambayo tumeifikia, kabla Mohamed Dewji hajapatikana. Tukio la Mdude tangu Jumamosi, kauli ilitoka moja tu, RPC wa Songwe akisema hawahusiki kumteka. Hakuna kauli nyingine mpaka sasa. Nimesema wakati nazungumza, wameshahoji watu wanne mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo kule Songwe walioshuhudia tukio. Kwa hiyo tayari polisi wameshakusanya taarifa ambazo angalau wanaweza wakashare ili kuondoa hili wingu ambalo limetanda. Sikutoa ultimatum, nimesema wasiposema wao tutasema sisi Mdude ameeleza nini mpaka sasa. Hiyo sio kwamba nawapa ultimatum. Tutasema Mdude aliwaambia polisi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tutaishia hapo. Ni taarifa muhimu kwa taifa kujua huyu Mdude amesema nini cha kwanza alipoongea na polisi kwa mara ya kwanza, aliwaeleza nini. Ni jambo la muhimu sana.